Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura. Moja ya posti ambayo ameposti Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ni posti ya picha zake akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti, lakini Zuchu amekuja kuandika ujumbe ambao umewashangaza watu wengi sana. Zuchu bana, inaonekana amechoshwa na tabia za Diamond Platnumz, ameamua kuacha maisha yaendelee, ameamua kufocus na mziki wake. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Zuchu ni baada tu ya kile kinachoendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Nadhani mnafahamu kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz, lakini Zuchu bana amechoshwa na tabia za Diamond Platnumz. Unajua Zuchu amekuwa akimsihi sana Diamond Platnumz, Diamond Platnumz amekuwa akiambiwa sana kuhusiana na tabia zake hizo. Imekuwa kuna malalamiko mengi sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akimlalamikia Diamond Platnumz. Sasa Zuhura ameamua ku give up, yani ameamua kuachana na kila kitu, afocus na kile kilichompeleka usafiri. Ameweza kuposti moja ya picha ambazo ni hizi hapo kama unavyozitazama hapo, na akaja kuandika moja ya ujumbe akasema kwamba nife na wewe, nikilia unalia, dunia isipokuwepo staki kubaki. Nife na wewe, nikilia unalia, dunia isipokuwepo staki kubaki. Akaweka emoji ya makopakopa, akaweka emoji ya kumaanisha, akaweka emoji ya mic, akaweka emoji ya mziki. Yani bora afe na mziki kuliko kuendelea na mahusiano na Diamond Platnumz. Moja ya ujumbe ambao umezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii akiwemo kaka wa Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jons, dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz, na yeye amekuja akaendelea kuzungumzia issue hii ambayo Zuhura ameiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Yeye anadai ya kwamba ni bora afe na mziki, ni bora afe na mziki kuliko mapenzi. Mziki ukilia na yeye analia, mziki ukizungumza na yeye anazungumza, lakini sio mapenzi. Leo na furaha, kesho na huzuni. Ameona kwake bora achague kitu kimoja, bora achague kufocus na mziki, kitu ambacho kilimpeleka pale Wasafi ni mziki. Mambo yamekuwa yakizungumziwa mengi sana kuhusiana na issue hii, lakini Romy wa Jons yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuposti katika kukomenti katika ukurasa huu wa Zuchu, akasema kwamba samehaneni jamani, nyinyi ni watu wazima, msamehe Diamond Platnumz, msamehe, nyinyi ni watu wazima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila bro bwana, unapenda sana mahusiano ya mdogo wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo ni fala mmoja tu. Lakini huyu hapa akaja Esma Platnumz akasema hello, hello. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Esma akasema du yudism twenzao. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni bora tu ubaki na mziki, Diamond atakutoa roho wewe. Lakini huyu hapa alimtagi Esma Platnumz akasema kwamba yani Yuda kwenye ubora wake, akaweka emoji za kucheka, ila watu wanamchukia bure. Mimi mwenyewe Diamond angekuwa ni kakaangu lazima ningekuwa upande wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wifi kama wifi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wifi noma sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa si ukaombe misaada kwenu au huko hakuna celebration huko kwenu, ala kujalia upate, ila hatuamini jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unamchekea wifi kama wifi. Lakini huyu akasema Zuhura pole sana, tulikueleza mapema. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da mapenzi haya jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema twende kazi. Hadija mwana wa Kopa aliweka emoji za fire akasema twende kazi, akamtagi Zuhura. Zuchu akamtagi mama yake akaweka emoji za makopa kopa, na kupenda sana mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kazi iendelee, tupo pamoja na wewe hadi wakuoe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naona mama ameingilia, mtakoma jamani.
Naona mama kaingilia, mtakoma, mtakoma, mtakoma jamani. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba afe beki afe kipa, sisi timu Zuchu tutabaki kuwa waamuzi ulipo tupo, my sweetheart. Katika emoji ya makopa kopa meupe. No malawa, no malawa. Will always there for you. Mimi na familia yangu tunakupenda mno Zuchu wangu. Lakini huyu hapa akaja akasema safi sana mama. Lakini huyu akaja akasema kwamba akilia tunalia, akicheka na sisi tunacheka jamani. Mashallah, my pen, I love you so much. Lakini huyu hapa akasema amazing. Lakini huyu hapa akasema umeongea sana kumzidi Fantana dia. Lakini huyu hapa akasema kwamba lile aliyopiga nalo picha Mondi lina mimba yake, endelea kunyonya kwa mama Zuchu, ogopa sana matapeli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nguo nyekundu nzuri, rangi nzuri, nyeusi nzuri, hawa maandazi wa bongo jamani. Hicho ndo nini sijui alimaanisha nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ni zaidi ya wote jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba sema Zuchu ni pisi wanangu au mnasemaje? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba muhaho ndo Zuchu utakufua. Lakini huyu akaja akasema kwamba kazuchu ketu kazuri na kana mvuto, lakini hilo lilofeki Uturuki sio mzuri hata. Lakini huyu hapa Madeni ni Tanzania, Madeni ni Zanzibar. Katika emoji za makopa kopa, Zuchu is ready. Fantana is plastic surgery. Lakini Zuchu wetu huyu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba piga kazi Zuchu, tunapenda mziki wako, achana na hawa nyau wanaokuzingua, unaweza kupata mpenzi hata uzunguni, uzuri unajua hata Kiingereza. Lakini huyu akaja akasema kwamba nakupenda Zuhura, Zuhura wa Zuhura, mwekundu ndani kwa ndani. Lakini huyu akaja akasema kwamba umenichekesha Zuhura wangu wewe. Kila mmoja ameandika komenti yake. Hizo ni baadhi ya komenti ambazo tumezipitia katika ukurasa huu wa Zuchu baada tu ya Zuchu kuchoshwa na tabia za Diamond Platnumz. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi